Yesu asifiwe. Ya ujumbe wangu kwa Sheikh Mwaipopo kumwita Mbarikiwa mshenzi na kumwona ya kwamba ni kama kitendo cha kufungwa ama kuwekwa jela, waliochukua maamuzi hayo hawajakosea. Mimi niseme jambo moja kwamba nadhani mara nyingi baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile amekuwa akifafanua kwa habari ya namna ya msingi ya Uislamu jinsi ilivyokuwa ama Mtume Muhammad jinsi alivyokuwa, ni sababu ya kupigania haki na kutaka kutokuona mwingine anaumizwa ama anaumia. Lakini kipande kikubwa cha wote ambao wanakuwa nyuma yake ni kwamba kwa sasa ni kama wanajaribu kujinufaisha wao, wanajaribu kufuata matakwa ya watu, na kwa sababu ya kwamba ya kuongwa ongwa pesa na sali nyingi ambao wanapiga sasa, inakuwa ni kitu ambacho mwisho wa siku anaposema mtu wa haki basi naye aanze kupingwa, kwa sababu mimi na hakika ya kwamba kama una akili timamu kabisa hauwezi kumpinga mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwa kazi anayoifanya, lakini pia kwa maneno, kwa matendo anayofanya na kwa usaidizi wake na kutaka piganie haki. Si kana kwamba hakuwa na namna ya kunyamaza na akasalimisha maisha yake, lakini anafanya hivyo kwa sababu ndo kazi ya uhubiri. Lakini ikiwa Sheikh Mwaipopo wewe ndio unaanza kumpinga na kumuona kwamba ni kama Mbarikiwa amekeuka, na sababu ulizozitaja ni kwamba kipande kubwa anatukana wahubiri na hamasishi watu kutenda mema. Sasa mimi niseme ya kwamba Uislamu kabisa ni kutetea utu wa mtu. Uislamu kabisa ni kutetea mtu asiumie. Lakini kwa hapa mlipofika mnaojiita mashehe, kwa sababu hata jina hilo si kana kwamba nakufiti. Yaani wewe sasa hivi ni mchumia tumbo tu, ni mchumia tumbo, lakini una sifa za kuitwa shehe. Kwa sababu ikiwa shehe ndio utakuwa na namna hizo za kuangalia ya kwamba hamna mtu asiyejua kwamba watu wanaumia kwa kipindi hiki ama cha rais huyu na awamu ya sita. Watu Ngorongoro wa Masai wamelia, watu Dar es Salaam la Azabu wamelia, bado watu kipande kikubwa wanaumia, wanateseka. Bado watu wanapinga mkataba wa bandari ambao bila shaka naamini ya kwamba ukishapitishwa sisi wenyeji ama wahusika wa bandari hiyo tutatumishwa kama watu watumwa, kwa sababu mtu huwezi ukashindwa kuuza kibanda chako ama kula familia yako akaja kukulelea vizuri kwa namna yoyote, atakupeleka jinsi anavyotaka mwenyewe. Sasa watu wanapojaribu kupinga dhuluma za namna hiyo na kupinga mikataba mibovu itakayopelekea sisi kwenye mateso na mwisho wa siku kuanza kulia machozi, wewe unasema kwamba mtu huyo ni mbaya. Lakini pia kapinga wahubiri ambao wanaonea watu. Mfano uliwataja baadhi, tuseme kwa habari ya Mwamposa. Mtu wa kwanza ni Mwamposa, nitataja tu watatu baadhi na wengine, lakini bado wapo wengi tu. Mwamposa ni mmoja mhubiri ambaye bila shaka aliyokanyagisha watu mafuta Moshi na wakafariki watu 20. Mimi nisikukubalie, nikukubalia kwa mafuta sasa iwe ni mpango wa Mungu ndio. Lakini wapi ambapo Mungu alitumia jambo lake na likaleta hatari juu ya watu? Kwa sababu watu 20 wale sikana kwamba hawakuwa na wazazi, na huenda wazazi wao waliumia sana, na wengine huenda walichukua maamuzi magumu ya kujiua ama kutaka kujiondoa katika dunia hii. Lakini sababu ni mhubiri. Sasa ni wapi Mungu alipoanza kutumia kitumishi chake? Tuseme sasa mafuta kwamba si dhambi, lakini si kana kwamba tunamaanisha hivyo, ni vitu ambavyo havifai kabisa kutumika, lakini vimeleta madhara, watu 20 wakafariki. Wale ni watu watoto, ni watu wa watu ambao wamewazaa kwa uchungu, lakini pia nao wanaumia kuona tu kwamba ndugu zao walifariki. Lakini wewe huyo ndio mtea kwamba Mbarikiwa anatukana wahubiri hao. Mwamposa huyo huyo anasema kwamba watu wainue simu juu, awaombee kwamba mpesa ziingie ndani ya simu. Kimsingi na kimjibu tu ni kwamba wewe mwenyewe uko hapo, mimi nakuagiza ya kwamba nenda kwa Mwamposa akakuombee. Ikiwa simu yako haitakuwa na hela yote na haujajana mtu ya kwamba kurushie na pesa ikaingia, basi taamini ya kwamba ni Mungu, kwa sababu Mungu anaamini katika kazi, alafu ndio upate riziki yako. Anaamini katika kufanya kazi, lakini kwa habari ya kwamba nyua simu juu niombe, alafu namaliza kuomba eti pesa ziingie, ni kitendo ambacho kinasikitisha na kinachoshangaza sana. Sasa wahubiri kama hao ndio wanawatetea, wahubiri kama hao ambao wanahubiri watu, lakini pia ukiona maisha ya washirika wanaohubiri maisha ambayo ni ya ovyo sana, kwa sababu wokovu, unaposikia mtu ameokoka ama anapotaka kupigania utu, inatakiwa kwanza wewe mwenyewe unapokuwa mhubiri maisha yako yawe safi, lakini pia hata watoto wako unaoangalia unaowachunga. Mfano kaza mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, background ya wanao ambao wanawachunga huwa na maisha na taarifa nzuri ambazo kwenye jamii hazina mkanganyo wote ule. Lakini wa Mwamposa wana tabia nyingi chafu sana ambao tunawaona bila shaka. Sasa mtu wa watu mafuta kama ni kitumishi cha Mungu kweli kikaua watu, ni hasara mojawapo.
Haya, bado simu kwa amenyua juu watu waombee ziingie pesa mle, unasema kwamba huyo si nanili. Kwa hiyo niseme Sheikh Mwaipopo, wewe hata sifa kuwa shehe ufai na hauna lolote, yani ufai kuwa shehe na hujui Qur'ani wala hujui misingi ya Biblia. Kuvaa kibaragashia ama kuwa na kitambi na ndevu za namna hiyo si kana kwamba ndio tiketi ya kwamba una sifa za kuwa shehe ama mtu unajua misingi ya Ukristo, lakini pia misingi ya utu na binadamu. Lakini mtu mwingine ni Kakobe. Bila shaka Kakobe anafahamika ni mmoja wa watu ambao si kana kwamba labda anavyokuwa anawaambia si kana kwamba wapendi. Rafiki wa kweli ni yule ambaye atakwambia mahali ambapo anaona unaweza kuumia ama anaenda kinyume. Huyo ndo rafiki wa kweli. Kakobe ni mmoja mtu ambaye fungu la kumi ni kitu ambacho ni kama anakazia mkazo, yani anaona kama sipotoa ni kitu ambacho unafanya dhambi. Lakini usiangalie ya kwamba maisha ya wokovu, Mungu anasema kwamba anataka rehema wala si sadaka. Si kana kwamba sadaka ina maana, lakini itakiwa fundisho mtu ambaye ameshajua faida, ameshanufaika na vitu hivyo, ama ameshaona umuhimu wa ibada. Huyo mtu sadaka ataleta mwenyewe. Mfano ni kanisa la Kikosi Kazi la Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Si kana kwamba kanisa hilo baba anafundishaga sana kwa habari ya matoleo na sadaka, lakini moja kanisa ambalo naamini linatoa zaidi kuliko hata labda makanisa mengine ambayo yanafundisha sadaka. Lakini kwa nini? Tumenufaika kwanza, tumenyonya, tumekula tukashiba, tukaanza kutoa wenyewe maziwa. Yaani tumenufaika tukaona umuhimu ya kwamba Mungu hapana, kwa namna ulitusaidia ukatulinda kutokwenda hospitali kwa muda mrefu, lakini pia ukatuondoa tabia hii, walau pesa hizi ambazo tulikuwa tunazitumia kwenye namna nyingi chafu ambazo sasa hivi hatuendipo, na wewe Mungu tukushukuru kwa ajili ya hiki. Sasa hiyo yeye ana force na anaona kwamba kama mtu asipotoa ni dhambi, lakini na maana ya kwamba si kana kwamba kutokutoa kutoa sadaka ni dhambi, hapana, lakini ana force, lakini takiwa tuwe mtu wa namna gani? Sasa mtu mwingine ni GeorDavie, bila shaka mnamfahamu wengi. Angalia kanisa, unajua unapokuwa mhubiri, tunaangalia maisha ya watoto wako, ya watu ambao unawalea, watu walio nyuma yako wana tabia gani, mienendo gani. GeorDavie anasifia watu kuchora tatu. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi 29, Mambo ya Walawi inasema kwamba msichanje chale katika miili yenu wala msichore alama zozote zile. Lakini yeye mama yule anachora tattoo anajisifia. Bado kuna watu ambao wananyoa vitu ambavyo vinakuwa vipendezi. Mtoto wake Monica alitokeza pale akiwa amenyoa kiduku na ameweka katikati, ameweka dawa nywele amezibadilisha. Lakini Mungu alikuumba ukiwa umekamilika, hakutaka kujitengeneza na kuanza kujitengeneza kwa vingine. Sasa ni mmoja wa watu ambao si kana kwamba labda yeye anawafanya vile kwa sababu ni wahubiri nao waendelee nao pamoja, hapana. Na Mungu hakuamini katika wingi, aliamini katika moja mtu ambaye atatoka kama mmoja kujua ya kwamba yeye Mungu anataka atende nini. Sasa mambo kama hayo Mbarikiwa anavyokemea wachungaji kama hao, wapo wengi ambao wana matendo machafu ambao bila shaka background ya maisha yao si kana kwamba inakuwa ni nzuri. Lakini Mungu kafanya yote hayo ambapo Mbarikiwa anaenda nao kinyume kwa sababu ya kwamba hajataka kuonekana ya kwamba pia na yeye yuko miongoni, yani kwamba ikiwa wahubiri fulani ambao wanakuwa umemacho upande fulani ambao ni wa uovu, basi kwa sababu yeye ni mmoja nayo pia ungana nao mkono. Hapana, hapana, hapana. Watu walienda kinyume ambao walijua utu na ubinadamu. Sasa ikiwa wewe utamchukia Mbarikiwa na kumwona kwamba ni kama hubiri injili ya kweli, unataka injili ipi ambayo inaweza kazirisha kwamba mwanadamu kabisa ni huyu? Kama baba Mbarikiwa, mtu anayebarikiwa anajaribu kutetea haki na ubinadamu na utu, watu wasiumizwe, watu wasiumie, asiwepo mtu wa kumwonea mtu mwingine. Wote tuishi maisha ambayo yatakuwa ni ya usawa. Lakini pia wahubiri ambao wanachunga makanisa waliosimamia kwenye upande wa neno la Mungu kwamba Mungu anataka nini. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 58 mstari wa kwanza inasema, piga kelele usiache, uambie watu wangu makosa yao na dhambi yao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Piga kelele usiache. Kazi ya mhubiri ni kupiga kelele mahali ambapo kuna uovu, mahali ambapo kuna ukosa, mahali ambapo popote ambapo kuna mtu anapata hasara katika mazingira yale, kuna mtu anapatishwa hasara, kuna mtu anaonewa. Piga kelele usiache kwa mtu yoyote yule, awe ni mtawala, endapo ataumiza watu na kwenda kinyume, upige kelele usiache. Lakini wahubiri wamenyamaza kana kwamba maandiko yao hayajui. Mimi nakuuliza swali moja, nini kilichowaua baba zetu wa imani? Nini kilichowaua baba zetu wa imani? Watu wote waliotaka kupigania binadamu na watu, nini kilichowaua? Kwa sababu popote ambapo inaonekana dhuluma kwa watawala wote wale waliingia pale kusema kwamba hapana, hili jambo si sawa. Sasa hiyo ndio ilipelekea watu waweze kuuawa. Sasa wewe unavyoona Mbarikiwa anajaribu kutetea na kupigana kwamba hapana, mtu asionewe. Kama ni wahubiri ambao mnahubiri Injili, jaribuni kumachi kwenye upande wa Injili tu, kwa jaribu kwenye kumachi kwenye upande wa Mungu anataka tufanye nini. Lakini hawa ndio utakuta kwamba kipande kikubwa ndio wanapokea vitu ambavyo vinakuwa si vya halali. Kama Mwamposa alipokea sadaka Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ni sadaka ambayo itakiwa irudishe, ya kwamba hapana, sadaka hii kwa sababu ya kwamba watu wengi wanalia, lakini pia Tunaomba ya kwamba hii sadaka, Mungu alisema kama sadaka mtu mwovu ni chukizo kwa Bwana na atakupaka mavi, itakuwa ni laana juu yako. Sasa ikiwa Mbarikiwa anajaribu wala kuwafahamisha kwamba ikiwa mtu atatumia Biblia basi afuate Biblia, na kama hataki kufuata Biblia ajizilishe wazazi kwamba si mtumishi wa Mungu kuliko kupitia Biblia alafu aanze kupeleka vitu ambavyo sivyo. Kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba unapotukana Ukristo, mfano Mwamposa alivyoua watu wengi waliumia sana. Watu wengi wakasema sasa Mungu gani huyo? Sasa mwisho wa siku ya kwamba wanakombainiwa wahubiri wote na wachungaji wote na Biblia kwa ujumla na Mungu anatokana kwamba ikiwa Mungu ni wa hivi, hapana. Sasa sisi ni walinzi. Katika kitabu cha Yeremia kinasema kwamba mwanadamu kwa kuwa mlinzi wa nyumba ya Yakobo na nyumba ya Israeli, nimekuwa kuwa mlinzi. Popote sisi ni walinzi wa kulinda mipaka ya Biblia, ni walinzi wa kulinda utu na haki. Utakapotokea uonevu wote ule tuingilie pale pale tuweze kuondoa. Sasa Sheikh Mwaipopo na kuonya kwa jina la Yesu, wewe hujui misingi ya Ukristo, lakini pia hujui hata misingi ya Uislamu. Maisha unayoishi si kana kwamba, lakini pia hata kwa sababu uliopewa, aidha kwa vipande 30 vya fedha ulivyopewa. Mimi naamini ya kwamba hakuna jipya chini ya jua. Yote aliwahi kuja na kapita, lakini pia yeyote ambaye alikeuka utu na kwa kujua kabisa kwamba huyu ni binadamu, lakini akaugeuka, hakuja kubaki salama. Hakuna mtu ambaye kwamba watu wanalia, watu wanalia, Kariakoo watu wanalia, watu wanalia, wanalia watu Ngorongoro, watu wanalia, wanalia watu. Sasa maonevu watu sasa mpaka mangapi? Sasa Mbarikiwa ndo anajaribu wala kusimamia, kwa sababu hata swala kumfunga si kana kwamba labda ni kutokuwa na usajili, kwa sababu vigezo vyote alifuatilia, lakini pia viko vikundi vingi ambavyo havijasajiliwa, vingi humu, vingi tu, hata misikiti mingi. Lakini Mbarikiwa kufungwa lipo zaidi lilo zaidi ya kusajiliwa. Shida sio hiyo, shida ni kupinga uovu na dhuluma na mkataba wa bandari kama tumeona corona, lakini pia na vitu vya kuwapinga watawala wanaenda kinyume. Si kana kwamba tujue yote hayo, tunafahamu, kwa sababu kama ni vigezo alifuata vyote, akazungusha na nyingine, lakini hata kama anafuata mwisho wa siku akupewa. Kwa kufunga kwake si kana kwamba ni kwa sababu kutokusajiliwa. Kuna zaidi cha kutokusajiliwa ambacho bila shaka ni kupinga dhuluma, kupinga mikataba ya bandari, kupinga watu wanaonewa, kupinga vitu vingi alivyoongea Ngorongoro, vitu vingi ambavyo aliviongea ndio vimesababisha kaingia hatia. Lakini sema ya kwamba ni heri uishi maisha mafupi ambayo umetendea haki binadamu wako na kutendea haki neno la Mungu kuliko kuishi maisha marefu lakini pia kwa dhulumu binadamu wako, na kwa ni mtu ambaye utakuwa kila siku unakuwa ni mtawili, unajaribu tu kujionesha kwa mtu ama kumnyenyekea kila mtu ambaye anatenda uovu. Sheikh Mwaipopo ni kuonye kwa jina la Yesu Kristo, wewe haujui Biblia wala Kristo, na kama Uislamu ndio ulikuwa huo, karudie maneno ya Mtume Muhammad ama karudie kusoma Qur'ani vizuri. Qur'ani inalenga utu, na ndio maana hata yeye mwenyewe amekuwa akihubiri, si kana kwamba wana macho kwenye upande wa Kristo tu, hapana. Mara nyingi mko kiwatolea mfano nyewe Waislamu kwa mavazi, lakini pia na tabia, lakini pia na kujali utu wa watu. Lakini wewe umetokea kuwa mmoja mtu ambaye yani umekuwa chawa wa mtu kwa sababu ya kupewa asali fulani. Lakini tafadhali ole wako unaosaliti binadamu wako na kusaliti ukweli na kutaka kuupindua kuwa uongo. Mimi niseme ya kwamba Mungu hataweza kunyamaza daima. Naamini ya kwamba duniani tunapita, wote sisi ni wasafiri, tunaishi kwa muda wa kitambo tu. Jinenepeshe kwa muda wote ambao utaangalia kwamba ni kama kwa sasa hivi maisha yako unayaponya ama unasalimisha, lakini kuna wakati utakuja ujute ya kwamba kwa nini nilichukua maamuzi haya. Amen.